Cry, my source of power, oh.
Yes. Yes.
Habari yako mama?
Nzuri.
Huyu Samson alikufa mwenyewe ama ni wewe ulimuua?
Samson ni yupi huyo?
Samson huyu wa G4S huyu.
Unajua naongea na nani lakini?
Nimejua vizuri sababu mama, wewe na Samson ndio likuwa mnapigania promotion nyote. Promotion, promotion. Tulikuwa tunajua January Samson huenda akapanda madaraka na ukashukishwa. Saizi ameaga. Ni wewe umemwendea mambo mengine mengine ndio akaaga ama ni Mungu mwenyewe ndio amemchukua?
Kwani mimi ni nani? Unaongea na nani? Usiwe umepitisha namba mwenzangu, mimi sifanyi na G4S.
Hapana, hapana mama, huwezi kunidanganya. Kama umeua mtu mengine pia usikatai ya kidunia.
Nakuuliza, unajua na pole pole, unaongea na nani mzee lakini?
Naojua naongea na nani vizuri sana, Mama Atieno.
Samson ni yupi?
Eh?
Samson ni yupi?
Huyu kijana wa G4S alikuwa amefanya kazi vizuri, matajiri walikuwa wameanza kumpenda.
Ndio nakuuliza alikuwa anafanya wapi Samson huyo? Ana jina nyingine?
Samson jina yake ya pili ndio imenitoka, lakini alikuwa anafanya kwa makampuni, anaenda kampuni hii analinda, mara anachukuliwa paka na watu wa benki, anapeleka pesa na G4S. Sasa hivi
Alikuwa ni kabila gani kwani?
Eh?
Alikuwa kabila gani?
Kabila yake sijui, mimi najua alikuwa tu Mkenya. Wewe labda unajua kwa kabila.
Mimi nafanya na cottage, sifanyi na G4S. Mzee, wacha kuniongelesha kama hujui. Ikiwa hujui, niambia mtu mwingine akupigie simu, hata huyo ananiongelesha simjui.
Hapana madhe, uchawi wako usiupeleke kiwango hicho tafadhali sana.
Ni nani wewe mwenzangu, mbona sikuelewi ndugu yangu?
Kunielewa hutanielewa sababu wewe umefanya. Hey, mami, promotion peke yake unachukua maisha ya mtu. Eh? Kwani afikiri hiyo promotion angepata angeongezewa pesa ngapi? 2,000 tu. Ulikuwa unataka hizo?